Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tumekuja na darasa moja muhimu sana, na darasa hili sana sana linawahusu wanandoa. Linawahusu wanandoa kwa sababu kuna tatizo kubwa sana ambalo lipo katika jamii yetu hivi sasa kwa wanaume kupoteza hisia ya tendo la ndoa, ina maana kupungua kwa nguvu za kiume, kadhalika na wanawake nao kupoteza hisia ya tendo la ndoa. Leo nataka tuliangalia hili swala katika mlengo wa kishaitani. Katika mlengo wa kishaitani. Wako baadhi ya kina baba wanapoteza hisia ya tendo kutokana na majini mahaba, na wapo kina mama wanapoteza hisia ya tendo kutokana na jini mahaba. Sasa leo nimekuja na solution kwa mtu mwenye shida hii na akahisi kwamba huyu amepoteza hisia kwa ajili ya jini mahaba. Basi leo nitakutajia dawa ambazo ukazitafute uende kutumia kwa ajili ya kujitibu shida hiyo. Kadhalika na kwa mwanamke mwenye shida hiyo, basi nitakutajia nini akifanye ili kuweza kuondosha hali hiyo kwa mwanamke. Kwa hiyo leo nimekuja katika jambo hilo peke yake. Lakini kwanza nitaanza kuzitaja dalili. Dalili. Ukiona dalili hizi mimi ninazo, basi fahamu kwamba jambo lako, shida yako imetokana na jini mahaba, kama ni mwanamume au kama ni mwanamke. Huyu ni jini ashiku ambaye mara nyingi anaharibu sana utaratibu na maisha yetu. Jini ashiku. Dalili zake ni zifuatazo. Mara nyingi sana kwa mwanamke anamletea ndoto za jimai, yani mara kwa mara wote anafanya kitendo cha ndoa. Alafu katika ndoto sasa, yani usingizini, yule mwanamke huwa anajisikia raha sana, yani mpaka zile hamu zake, haja zake huwa anazimaliza katika ndoto. Lakini kama akikutana na mume wake katika hali ya kawaida, huwa hasikii chochote, yani hapati ladha yoyote ile. Hii ni dalili kwamba huyu shida yake hii imetokana na jini mahaba. Lakini kama hana dalili hizi ambazo nazozisema hapa hizi, basi huyu sasa awatafute madaktari huko wakamwelekeze tatizo lake ni nini. Hapo naomba unielewe vizuri sana Sheikh, na kuomba unielewe vizuri sana, nitegee masikio yako vizuri sana. Kama mwanamke huyu akilala usiku huwa anaota anafanya tendo la ndoa, tena muda mwingine huwa anamjia mtu anayemfahamu kabisa kabisa kabisa. Inaweza kaja sura kama mume wake, inaweza kaja sura kama babake mzazi, kama kaka yake, kama mjomba yake, au kama ni mtu ambaye anayemfahamu akafanya naye tendo la ndoa. Tena huwa anajisikia raha sana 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 sana. Lakini huyu huyu akikutana na mume wake katika hali ya kawaida huwa hapati chochote, hasikii chochote. Hii ni dalili kwamba huyu sasa ameathirika na ana jini huyu mahaba au jini ashku. Sasa huyu ndio nitakwenda kumtajia leo vitu gani aende akatumie na kuweza kuondosha hali hiyo. Kadhalika kwa mwanamume vile vile huwa anajiwa na jini huyu wa kike, anafanya naye, anashiriki naye tendo la ndoa. Tena katika usingizi mwanamume huyu huwa anajisikia raha na anamaliza kweli shida zake. Lakini katika hali ya kawaida mwanamume huyu akienda kwa mke wake anakwenda ili mradi tu. Alafu zipo baadhi ya dalili nikutajie za mwanamume ambaye kama anakuwa na hali kama hiyo, vitu gani ambavyo yeye anakuwa navyo, na ukiviona hivyo jua mwanamume huyu naye ameathirika na jini mahaba. Cha kwanza, akiwa anafanya lile tendo la ndoa, ili mwanamume anakuwa hana hisia, yani anafanya lakini mwenyewe hayuko tayari katika lile jambo. Muda mwingine hata ule uume uchelewa sana kusimama, huyo tayari ameathirika na jini mahaba, ameathirika na jini mahaba. Na muda mwingine akiingia, basi anaweza akakaa muda mrefu, anakaa muda mrefu sana, alafu hata anapokwenda kukohoa kile kikohozi chake, naongea kiutu uzima hapo, au anapomeka makamasi yake ile pia, basi kama yani kutoka hewa tu, pamoja amekaa muda mrefu sana, lakini kutoa hewa tu, basi hizi ni dalili kwamba huyu ana jini Mahaba. Au huwa akiingia kwenye game basi haraka anapiga shuti moja tayari ameshinda goli, na akishinda goli tu basi muda ule ule kisha kutoa mguu wake tayari, afu mguu ule ule umelegea, yani umeshalepweta muda ule ule hauna shughuli tena. Huyu ana tatizo la jini mahaba. Kama unazo ishara hizo, nazo dalili hizo, basi leo nitakutajia vitu gani ambavyo kwamba wewe utakwenda kuvitumia ili kujiokoa na shida hii. Kadhalika tukija upande wa mwanamke vile vile, na yeye mazingira yake ndo hayo hayo, ndo hayo hayo. Alafu muda mwingine mumewe akiwa yuko mbali na yeye, basi hisia zinakuja kabisa, muda mwingine uchukua mpaka simu kumpigia kabisa, kumharakisha, mbona unachelewa, maongezi mazuri sana. Lakini akiingia tu mume wake hivi, yule mwanamke tayari amechange, alafu anakuwa mwenye hasira, yani huwa hapendi kabisa lile jambo, yani muda mwingine ni kama anafosiwa tu yani. Sasa ukiwa na hali kama hizi ndugu yangu, basi elewa kwamba tambua una jini mahaba. Sasa leo ndo nimekuja kwa ajili yenu, kwa ajili ya kukuelekezeni vitu gani ambavyo mvifanye ili kuweza kujiokoa katika hali kama hiyo, kwa sababu leo ndoa zetu zinaangamia. Leo mke na mume katika nyumba wanaishi, utafikiri kama vile mtu na kaka yake shekhe. Watu wanakaa wiki mbili, wiki tatu, wala wana habari shekhe. Sasa nitakutajia baadhi ya vitu hivi inshallah, nenda mwenyewe kavitafute, nenda mwenyewe kavifanye ili uweze kujiokoa na hali na mazingira ambayo kwamba uliokuwa nayo. Maana hii ni mtihani mkubwa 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 sana. Jini mahaba ni mbaya sana. Huyu akimpata mwanamke achilia mbali kuota mapenzi tu, muda mwingine huwa anaota yuko baharini anaogelea, huwa anaota ananyonyesha, muda mwingine huwa anaota yuko mjamzito, na muda mwingine huwa anaota anajifungua. Na akiota hivyo, muda mwingine akiamka asubuhi anajikuta kweli yuko katika ada yake, katika siku zake. Ni mbaya sana hii shekhe, na wala usifanyie maskhara. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Na hao mara nyingi wanaharibu mpaka maisha yetu, wanatuchezea mpaka wanakuja kuharibu maisha yetu yani. Sasa leo nitakueleza vitu gani utakwenda kuvitumia hivi vitu kwa ajili ya kuondosha, kutengeneza hali yako kuwa sawa sawa. Usije ukavidharau shekhe, nenda kavifanyie kazi ili hali iwe sawa sawa katika mazingira yako hayo. Tunaanza upande wa wanaume. Mwanamume mwenye shida hii aende akatafute mdalasini. Akishaupata mdalasini achukue uwatu. Akishaupata uwatu achukue mbaazi, mbegu za mbaazi zile kavu. Akishapata hizo achukue kitunguu, mbegu za mkomamanga. Akishapata hizo achukue kitunguu saumu, alafu akikaushe kile kitunguu saumu, akimenye, alafu akikaushe kile kitunguu saumu. Akishakausha tayari, alafu achukue habati sauda ya unga ile, alafu achukue mbegu za mkomamanga, mbegu za mkomamanga, alafu hizi atazitwanga hizi, ule unga wake auchanganye kwenye asali, auchanganye kwenye asali. Atakuwa anakunywa huyu vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu jioni, vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu jioni, kwa mwanamume mwenye shida na tatizo kama hili. Isipokuwa wakati anakunywa vijiko vitatu asubuhi, vitatu jioni, ule muda wa jioni basi apate na glasi hii moja ya maziwa, lakini yale maziwa ya mix ndani yake na tende kama tatu moja anaweka, atakuwa anakunywa hivyo. Hii anaenda kutumia mwanamume mwenye shida na tatizo kama hilo. Lakini kwa mwanamke vile vile, lakini vile vile asisahau mwanamume huyu asisahau kitu kimoja, apendelee sana tikiti maji. Yaani asikose walau kwa kila siku apate angalau tikiti maji atumie awe anakula huyu mwanamume. Atumie tikiti maji awe anakula. Kadhalika kwa mwanamke naye mwenye shida tatizo kama hili, yeye atafanya mambo yafuatayo. Atatafuta magome ya mkuyu, magome ya mkuyu, magome ya mkuyu atayatwanga yale au vile vile yalivyo, atakuwa anajifukiza yale magome ya mkuyu, atakuwa anajifukiza yale magome ya mkuyu kwa muda wa siku takriban 7. Lakini isitoshe atafute mkunazi, sidri. Akishapata mkunazi atafute kitu kinachoitwa msaka uchawi, alafu ayasomee kul a'udhu birabbin nasi mara tatu na ayasomee kul a'udhu bil falaki mara tatu, yani atie katika maji ayasomee mara tatu, alafu atumie kukoga, atumia kukoga kwa muda wa siku takriban 7.
Hii ni kwa mwanamke. Narudia tena, mwanamke kwanza atafute magome ya mkuyu, akishayapata yale ayachome, awe anajifusha. Atafanya hivyo kwa muda wa siku ngapi? 7. Alafu atafute msaka uchawi, alafu atafute sidri, yani mkunazi, alafu ayasomee yale mkunazi. Akishapata mkunazi, aidha maji yake aidha majani yake atatia katika maji, na hii msaka uchawi. Alafu atasomea kul a'udhu birabbin nas mara tatu, kul a'udhu bifalaki mara tatu, alafu yale maji yawe yanaoga kwa muda wa siku 7, na huku akijifusha magome haya ya mkuyu kwa muda wa siku 7. Insha Allah biidhnillahi taala tatizo lake hilo litaondoka. Wenye maswali, maoni, namba simu ni 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.